Mchakato wa uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF umesitishwa kwa muda hadi hapo itakapotangazwa tena hapo baadaye. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo imetangazwa na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Wakili Revocatus Kuuli katika mkutano na waandishi wa habari ofisi za TFF jijini Dar es Salaam, baadaye kuthibitishwa na kaimu katibu mkuu wa shirikisho hilo Salum Madadi. Wakili Kuuli amesema baada ya kutofautiana na wajumbe wenzake kuhusu wagombea ambao wanashikiliwa na vyombo vya dola kupitishwa moja kwa moja kwenye uchaguzi baada ya kukosekana kwenye usaili, wamekubaliana kwanza kusitisha mchakato huo.
Kamati ya uchaguzi ndio inayoruhusu au ina mamlaka ya kusimamisha mchakato. Mimi ndio mwenyekiti wa hiyo kamati. Kwa hiyo nimeshauriana na wenye kamati kupitia sekretariat kwamba mchakato huu ninaona ni vizuri usimame, na wamekubali. Nimeshauri kwamba naona ni vizuri usimame, wamekubali.
Mwenyekiti wa kamati ametuandikia na tumeshauriana naye kusitisha zoezi la uchaguzi na kwamba tumeitisha kamati ya utendaji kikao cha dharura siku ya tarehe 4 saa 7 mchana. Kwa inshallah tukijaliwa tarehe 4 saa 7 mchana, baada ya kikao cha kamati ya dharura, tutakuwa na cha kuwafahamisha public.